Shwari mwanangu.
Kwema?
Kama kaa.
Habari ya uzima?
Nzuri. Nzuri Salumu. Nzuri Salumu Bwigane.
Mzizima.
Nzuri Salumu Bwigane.
Sawa bwana, nafurahi kuzungumza na wewe bwana Jadu. Kuna mechi hapa Mzizima Dabi, Azam dhidi ya Simba. Kwa upande wako unaitazamia kuwa ni mechi ya namna gani?
Ni mechi nzuri. Mechi ya Mzizima Dabi, si ndio? Mechi ambayo inakutanisha majianti wa soka hapa nyumbani Tanzania. Mara baada ya kushuhudia kwa muda mrefu Kariakoo Derby toka kipindi hicho cha miaka ya kale kati ya Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba Sports Club, tunakwenda kushuhudia testi nyingine ya wababe wa soka kutoka hapa Dar es Salaam. Kiachana na Simba na Yanga, sasa hivi kuna Yanga na Azam, lakini pia Simba na Azam, kwa maana Mzizima Dabi na Dar es Salaam Derby. Hii mechi inakwenda kuwa nzuri kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza kabisa kwa upande wangu mimi ni kutokana na matokeo ya mchezo wa awali, kwa maana ya mkondo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ambao ulichezwa kule CCM Kirumba, si ndio? Mechi ambayo ilitamatika kwa kutoa sare ya bao 1-1, na mechi ambayo pengine wengi waliamini kwamba Azam FC alipaswa kuondoka na matokeo katika mchezo ule kutokana na kile ambacho alikionyesha. Lakini pia mechi nyingine ambayo inafanya mchezo huu uende kuwa mzuri ni mechi ya Kombe la Muungano ambayo ilikuwa ni mechi ya fainali, ilichezwa kule Zanzibar. Shuhuda ulikuwa wewe, shuhuda alikuwa mimi. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ni ya upande wa Azam FC kwa dakika takriban 90, lakini mwisho wa siku ikaja kuwa ni mechi ya Simba Sports Club kwa mujibu wa matokeo. Hiyo inachagiza pia kuwa ni mechi nzuri kwa sababu wamekutana mara mbili, mara moja kwenye ligi kuu ya NBC mzunguko wa kwanza sare, mara ya pili ni kwenye Kombe la Muungano ambalo halihusiani kabisa na ligi kuu, lakini Simba akapata matokeo. Sababu nyingine ya pili kwa upande wangu ambayo naona itakuwa ni mechi nzuri ni kutokana na nafasi ambazo timu zote mbili zipo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Azam FC akiwa nafasi ya pili alama 57, lakini Simba ipo nafasi ya tatu alama 53. Kuna range pale ya alama zaidi ya kwa maana 3 3 3. Ukienda kulinganisha nafasi ambazo hizi timu zote mbili zipo katika msimamo wa ligi kuu inatoa ladha, kwa sababu Azam amemzidi Simba mchezo mmoja. Kama Simba leo atapata matokeo katika mchezo huu na akaenda kupata matokeo mchezo ambao amezidiwa na Azam tayari, si ndivyo? Lakini Azam nao analifahamu hilo. Mission ya Azam msimu huu ilikuwa ni kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu alikuwa anajua kuna timu nne kutoka Tanzania, mbili shirikisho, mbili ligi ya mabingwa. Kwa mujibu wa Zaka za Kazi, mkuu wa idara ya habari, lengo la Azam msimu huu ilikuwa ni kushiriki kwa maana ligi ya mabingwa. Utashiriki vipi? Ni kumaliza nafasi mbili za juu. Mpaka hivi wapo ndani ya malengo yao. Ili kuhakikisha Azam hatoki ndani ya malengo, anatakiwa apate matokeo mazuri katika mchezo wa leo katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utapigwa saa 12:15. Azam anapaswa kupata matokeo katika mchezo huu. Simba naye anapaswa kupata matokeo katika mchezo huu kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Amekosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, basi awe ni miongoni mwa wale ambao wanasemwa katika zile mbio za ubingwa. Shuleni tulikuwa tunaambiwa usipokuwa nafasi ya kwanza, kuwa nafasi ya pili, kuwa nafasi ya tatu. Simba naye anaamini amekosa nafasi ya kwanza, basi awepo katika nafasi ya pili ili naye aweze kushiriki ligi ya mabingwa. Ukizichukua hizi factors zote ukizicombine, inakwenda kutoa sasa ukubwa wa mchezo huu wa leo kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Lakini sababu kubwa ni hiyo, Azam anatamani amalize nafasi ya pili, Simba naye anatamani amalize nafasi ya pili, kwa sababu ukiangalia mpangilio wa alama zao unatoa nafasi kwa kila timu kama itapata matokeo katika mchezo huu kumaliza katika nafasi hiyo ya pili.
Tunaweza kuita kwamba huu ndio mchezo wa fainali baina ya Simba pamoja na Azam. Unaweza kuwa ni mchezo wa fainali kati yao kama fainali.
Ndiyo, kwa sababu kama tulishuhudia mchezo wa fainali wa Kombe la Muungano ukiwa na ushindani wa aina ile, basi tutegemee kuona ile ladha ambayo tuliona pale visiwani Zanzibar ikihamia katika dimba la Benjamin Mkapa. Raundi hii hakuna ambaye anagombea ama anawania kikombe kwamba akimaliza na matokeo ushindi atapata kikombe, lakini anajihakikishia, anajigaranti kumaliza katika nafasi hiyo ambayo kila mmoja anaiwania. Tukiachana na Young Africans ambaye tayari amekwisha jihakikishia nafasi ya kwanza. Kwa kikombe cha watu sasa hivi ni kumaliza nafasi ya pili ili ashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaokuja. Sasa inaweza kuwa ni mechi ndio ya fainali kwa sababu kila mmoja anatamani aweze katika nafasi ile ambayo anaiwania. Kwa hiyo kama kile ambacho tulikishuhudia katika Kombe la Muungano, nina imani ya 100% tutakwenda kukishuhudia hapa. Kwa hiyo kwangu mimi ni sahihi kusema kwamba tutakwenda kushuhudia mechi ya fainali, kwa sababu baada ya mchezo huu mechi zilizobaki kila mmoja anakwenda yani unakwenda kucheza zile mechi zinazokuja mbeleni kwa kutegemea matokeo ya leo.
Yaani unakwenda kuingia na plani ya mechi zilizobaki kwa kuangalia umefanya nini hapa. Umeshinda leo, basi unajua nenda kwa yani hizi mechi zilizobaki naenda kucheza ili nibaki. Ukipigwa leo hapa bado unakuwa una ile nchecheme kwenye mechi zilizobaki. Kwa kwangu mimi na imani itakuwa ni mechi ya finali kama ambavyo tulishuhudia kule visiwani Zanzibar.
Sawa, matokeo yoyote kwa pande zote mbili, kwa maana ya Simba pamoja na Azam, yanaweza yakawa na athari yoyote iwe hasi au chanya kwa upande wa Young Africans?
Amezungumza jana Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Yanga, akasema kwa mara yake ya kwanza tangu amezaliwa anakwenda kuwa na furaha kwenye mechi hii, kwa maana kwamba akifungwa Azam atakenua, akifungwa Simba atakenua. Yani matokeo ya leo ni matokeo ambayo kwa namna yoyote ile hayamgusi na yanamfurahisha, lakini kikubwa ambacho natamani kuona ni kwamba huyo anafunga, huyo anafunga, kwa sababu ikitoka sare pia kuna advantage ambayo anaipata Yanga katika zile mbio za ubingwa wao. Akifungwa mmoja haiathiri, lakini kuna namna fulani hivi ni kama ile wake up alarm inakuonyesha kwamba bado hatujamaliza msimu. Tofauti na ni kwamba hii mechi ikiisha kwa sare kila mmoja akapata alama moja, yeye inazidi kumweka katika nafasi nzuri pale pale juu. Kwa hiyo haitokuwa na athari ya moja kwa moja, lakini itakuwa na athari zaidi pale ambapo mechi hii itatamatika kwa sare na ikamfanya Young Africans kuona kwamba huyo kadondosha mbili, ukadondosha mbili. Kwa nafasi yangu ya mimi kutangaza ubingwa pengine ni mechi moja au mbili au moja na nusu katika zile mbio za ubingwa.
Sawa, pamoja na hivyo tumeona kwenye kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao wanakosekana akiwemo Clatous Chama, lakini pia Henock Inonga tumeona mechi kadhaa hakuwepo kwa sababu ya injury. Kwa upande wako unadhani inaweza kuwa ni nafasi pekee ya Azam kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu?
Hapana. Tulishuhudia Zanzibari ile mechi ya fainali walikosekana baadhi ya nyota, lakini mwisho wa siku Simba akaja kuondoka na matokeo, ijapo Azam alionekana ametawala zaidi katika mchezo ule, si kati, si pembeni wala si mbele, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Azam kimesheheni wachezaji ambao wana quality ya kucheza zile nafasi kila sehemu. Ukimzungumzia James Akamiko, ukimzungumzia Yahya Zaidi katikati, wote wanafanya vizuri. Lakini ukizungumza pembeni kote wana wachezaji ambao tunasema ni wale wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao wanapata nafasi mara nyingi kulinganisha na Simba. Lakini hii inatoa jibu la moja kwa moja kwamba haiwezi kuleta athari, kwa sababu licha wao wote kuwa na first 11 katika mchezo ule, Simba kukosa baadhi ya wachezaji, lakini waliibuka na taji katika mechi ile. Kwa hiyo kama Simba aliweza kuibuka na taji katika mchezo ule bila kuwa na baadhi ya nyota, haiwezi ikaleta athari ya moja kwa moja kama kwa kuzingatia ule mchezo, kama atakosa pia baadhi ya nyota katika mchezo huu. Maana mtu atauliza kule uliwezaje umeshindwa hapa. Na pia Mgunda anawatoa hiyo watu hiyo perception kichwani kwamba kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba amekuja kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaamini hajaletwa Chama kuja kucheza Simba. Kama ameletwa Abdallah Hamisi Simba, amekuja kuitumikia Simba, na Simba imeona ana kitu ambacho kitakuwa cha ziada kuisaidia Simba. Kwa hiyo tukimuona Abdallah leo, maana yake ni mchezaji ambaye Simba iliona ana kitu na hicho kitu inabidi kikaisaidie Simba leo kumuua Azam. Kwa hiyo tutakiwa kusema kwamba mbona huku kuna James Akaminko, huku kuna Abdallah Hamis, naye ni mchezaji wa Simba. Kama alikuwa si mchezaji quality asingekuja pale katika kikosi cha Lunyasi. Kwa hiyo vyovyote vile, mwisho wa siku tunakwenda kushuhudia burudani ya soka, tunakwenda kushuhudia nani ambaye amejiandaa vizuri, tunakwenda kushuhudia nani ambaye wachezaji wake wameamka kwenda kuipambania timu yao.
Sawa, kitu gani cha tofauti ambacho unatamani ukione uwanjani hii leo?
Magoli. Katika mechi tano zote ambazo wamekutana Simba na Azam, hatujashuhudia idadi kubwa ya magoli kama ukilinganisha katika hizi ni dabi, ukilinganisha na mechi za dabi ambazo wanakutana hawa majianti wa Kariakoo wenyewe kwa wenyewe, Simba na Yanga, tunashuhudia mpaka goli 5 katika misimu hivi karibuni. Lakini katika michezo ya Simba na Azam ambayo imetamatika, tumeshuhudia magoli mengi ni mawili, 2-1, 1-1, 1-0, 1-1. Kwa hiyo natamani kuona zaidi magoli mengi katika mchezo huu, na pengine inaweza kuwa ni wake up call kwa Faisal Salum Abdallah. Akiwepo magoli mengi, maana yake unaweza ukashuhudia na Fei naye akipata mabao, kwa sababu ana goli 15 na wengi Wanatamani kuona Faisal naye akimaliza na magoli mengi zaidi ili kuja kuangalia ambaye anakimbizana naye anamaliza na magoli mangapi. Kwa hiyo wanatamani kuona magoli mengi ili tujue nani anakwenda, sijui nani wala sisemi nani anatamani afunge, lakini natamani kuona magoli mengi katika mechi hiyo ili nione nani atakwenda kumaliza na nani na nani atakwenda kumaliza na magoli mengi katika ligi, mwisho wa ligi kuu ya NBC.
Bwana Jadu, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru sana mzee wa wapi hapa panaitwa bwana? Acha Poyongo. Hapa sio Ruangwa. Hapa Mwanza TikTok. TikTok fast food.
TikTok fast food.
TikTok Tutarudi tena.
Tutarudi pale. Inshallah.
Asante sana.